Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa Judges TV, karibu kabisa katika exclusive interview ambayo nimekuandalia siku ya leo. Nipo na mama wa Bongo Movie, anapenda kujiita mwenyewe Malkia wa Kisukuma. Malkia wa Kisukuma na mambo mengi sana ambayo anataka kutueleza sisi pamoja na mtazamaji. Kama unataka kubaki nasi basi endelea ili ufuatilie interview hii ambayo itaibua mambo mengi sana ambayo yanahusiana na sanaa ya Bongo Movie. Endelea kushare, kulike pia na kucomment. Jina langu naitwa Theophile Ngunda. Karibu sana binti wa Kisukuma, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari, mzima?
Mimi mzima.
Naona leo upo katika maeneo ya kujidai. Vipi, inakuwaje mpaka tumekukuta maeneo haya?
Nimekuja kwenye event kwa ajili ya masuala ya kibiashara.
Okay. Sasa hizi unajihusisha na masuala ya kibiashara?
Mimi ni muda mrefu kabla sijaanza hata kufanya movie, nilikuwa ni mfanyabiashara na mjasiriamali pia. Kwa maana hiyo kwenye movie nimeingia kwa sababu ni kipaji afu ni kitu ambacho ninakipenda sana. Na hata ili jina la Malkia wa Kisukuma sikujipa mimi. Tulienda mkoani Tabora, nikawa nafanya masuala ya ujasiriamali nawafundisha. Baadaye kulikuwa kuna katoto tu kinacheza, nikamwambia mtoto nimekupenda, akanambia hata mimi nimekupenda, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Zubeda. Akanambia unafanya nini? Nikamwambia mimi nimesomea nursing miaka 3 in road nursing, lakini ni msanii wa maigizo, lakini pia naimba taarabu, lakini pia ni mjasiriamali kama unavyoona. Kwa hiyo nina vitu vingi vingi vingi. Akanambia kabila gani? Nikamwambia mimi Msukuma. Akanambia basi wewe sio Zubeda, wewe Malkia wa Kisukuma. Kwa hiyo ndio nikalichukua hivyo hivyo mpaka sasa hivi ndio hivyo, Malkia wa Kisukuma, Malkia wa Kisukuma.
Baada ya kupata hilo jina la Malkia Kisukuma, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha japo nilimuuliza maswali, kwa nini unaniita Malkia? Akaniambia dada, wengi wanasema Malkia ni mtu mzuri, mrembo, sijui nini, lakini Malkia ni yule
Of course ni mrembo kweli.
Asante. Akaambia lakini Malkia pia ni yule mwanamke mpambanaji ambaye hapendi kukaa. Kwa hiyo nimekupa hilo jina ulitumie.
Okay. Unasema wewe mfanya biashara lakini pia unafanya shughuli nyingine. Pia ulikuwa vitu vyote unawezaje kuvipa na
Mume wangu uko sana, japo sikatishwi tamaa kwa sababu ya sanaa. Kwa maana hiyo nikaendelea na sanaa nimaliza.
shughuli gani ambayo unafanya kwenye
Natengeneza tomato inaitwa Sigel Tomato, natengeneza machariano yanaitwa Light Skin. Na pia bado napika pika nyumbani kwangu chakula nini napika. Tomato nimeweka mafuta, ubuyu, lakini ya chakula sijaweka kwa sababu pia nimejikita sana upande wa kijamii, huwa naelimisha wanawake wenzangu juu ya ukatili wa kijinsia. Kuna taasisi nyingi sana ambazo zinapinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake, lakini haiwapi wanawake elimu ya kutosha ili kujikinga na huo ukatili wanaofanyiwa kijinsia. Mwanamke anaweza akamlia mwanaume hela bila sababu akamkimbia, unafikiria yule mwanaume atafanya nini? Mwanamke ni mjeuri, hamheshimu hata mume wake ndani, unafikiria hutopigwa? Kwa hiyo pia natoa elimu juu ya kuacha, yani usifanyiwe ule ukatili wa kijinsia. Hiyo yote iko kwenye mtandao wangu Instagram, Malkia wa Kisukuma.
Kwa hiyo umekuwa ukitoa elimu pia kuhusiana na masuala ya kijinsia. Ni watu gani ambao wanakabiliwa sana na masuala ya kijinsia au manyanyaso ya kijinsia ambao wewe wanakuja kwako kutoa malalamiko na unawasaidia?
Yupo mwanaume mvulana mmoja anaitwa Abdul ambaye anakaa Kigamboni, ameshafanyiwa ukatili wa kijinsia na mke wake. Mke wake alikuwa anaishi naye, bahati mbaya alipojifungua Mtoto akawa hawezi kukaa, ana tatizo la uti wa mgongo. Basi yule mwanamke aliondoka na kusema kwamba hawezi yeye, kwa familia yao hawana walemavu. Aliondoka akamwacha na huyo mwanaume. Wakati huo mtoto ni wa kike. Kwa hiyo ule pia ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi nawaambia wanawake wenzangu kwamba tumepewa nafasi kubwa ya kuzuiliwa tusifanyiwe ukatili wa kijinsia, lakini sisi wanawake tumekuwa kipaumbele, hatuna msimamo, sisi ndio tunafanya ukatili wa kijinsia. Mwanamke anaweza akabeba mimba, akazaa, akatupa mtoto. Anamwacha mtoto kwa mwanaume wakati mlezi huwa ni mwanamke. Kwa maana hiyo nawaelimisha kitu kama hicho.
Umewezaje kutumia sasa sanaa yako kuhakikisha mambo ya ukatili wa kijinsia yanatokomea katika jamii, kwa sababu tunaamini ninyi wasanii ndio.
Kama sasa hivi kuna My Dream ambayo ni short film, nimeshaitoa na nimeshaiandaa kila kitu. Nitaanza kuipromo ndani ya mwezi huu wa 12 kwa sababu ya kufunga mwaka, lakini pia nitapita mikoani. Hiyo ndio iko nyingi sana, ukatili huo uko nyingi sana, wanawake wengi sana hususani Mbeya wanawapiga hadi wanaume, lakini wanaume hawajui mahali pa kupeleka ile kesi yao kwamba wapeleke wapi, maana utetezi mkubwa umekuwa kwa wanawake. Na pia nitafanya hivyo serikali nisikie ni kiasi gani wanaume wanavyoteseka. Mimi ni mwanamke, najua ni asilimia kubwa wanawake wanateseka, lakini kuna asilimia kubwa pia wanaume nao wanateseka. Wanafanyiwa vitendo vya kijinsia, vya ukatili wa kijinsia na wanawake sisi ambao tunapigiwa vita ukatili huu tusifanyiwe.
Kama unafanya hivyo vyote, naamini kuna support ambayo unaipata, hasa unaipata wapi?
Mimi hivi vyote kiukweli najitolea, nafanya biashara zangu ambayo nafanya movie zangu, nimefanya movie inaitwa Tuju, nimeshaiuza. Kwa hiyo ile pesa huwa nafanya kitu kimoja, nachukua pesa ile natoa mtaji, faida yangu kidogo, kile kidogo ninachokipata naenda kuwaelimisha watu. Na hata sasa hivi kuna project ambayo nafanya, napitia mashule, shule za msingi, watoto waliomaliza darasa la 7 nawafundisha kutengeneza lotion, mafuta, pink lotion zenyewe, shampoo, ili hata kama mtu amefeli asijione kwamba yeye ana mkosi, awe ni mfanyabiashara, asisubirie kuajiriwa.
Malkia wa Kisukuma, we ni mrembo, labda watu mashabiki wako wakujue sasa. Ukiwa na familia, una watoto wangapi, una mume,
Na mume na watoto watatu,
wa kiume, wa kike?
wa kike wawili, wa kiume mmoja ambaye ni mdogo.
Hongera, hongera.
Asante.
Sasa katika sanaa unawezaje kutenga muda wako kuhusiana na kuhakikisha familia inakuwa katika malezi bora na biashara zako nyingine, pia katika masuala ya uhamasishaji ukatili wa kijinsia, kutokomeza, pia na kwenye movie, kwa sababu tunaamini movie ni process watu waliandaa na mpaka ije kutoka.
Ukweli tunasema Watanzania wengi tunakuwa maskini kwa sababu ya kuendekeza kulala. Huwa mimi nalala muda mchache sana, muda mwingi sana huwa nakuwa naandaa vitu vyangu. Na pia kuhusu familia yangu, mara nyingi nikirudi kwenye mihangaiko yangu na sitoki tena nyumbani, huwa nakuwa na familia.
Movie zenu wengi wanasema zimekuwa za kimazoea sana, mmekuwa mkiigiza kimazoea mazoea, ubunifu unapungua. Fake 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 zinakuwa nyingi kwa sababu zimekuwa kama mnaigiza mbele mbele, lakini Tanzania akiangalia anaona uhalisia haupo sasa hivi. Wewe unajipangaje kuhakikisha movie zako zinakuwa tofauti kabisa na wengine ili kutanua soko lako?
Kwanza mimi movie zangu zote nashuti kwenye uhalisia wangu. Mimi ni fukara, ni Mtanzania. Hata nguo zangu ninazovaa hazizidi shilingi 50,000. Ukweli yani ndio hivyo. Kwanza nikivaa hata nguo ya shilingi 20,000 huwa naumia. Mimi niende zangu tu Ilala pale nikachukue nguo yangu ya shilingi 10,000, 15 navaa.
Kama mtazamaji aweze kuamini nguo ya 10,000 hiyo ulovaa.
Hii nguo hii nimenunua shilingi 7,000 kwenye mtumba. Kiatu changu hichi nimekinunua shilingi 3,000. Nimependeza. Sina makubwa, yani ndio hivyo, ndio uhalisia wangu.
Kumbe naweza nikasema kupendeza sio gharama.
Kupendeza sio gharama, ni wewe mwenyewe unavyojiweka.
Na siwezi nikakwambia nimenunua kitu cha 200,000, 300,000, hapana. Mimi hata nyumbani kwangu ukinikuta nimefanya shughuli zangu, nimemaliza ugali, mlenda, dagaa, nguo zangu.
Wale wasanii wanaosema wananunua labda gauni la milioni 3, kuna ukweli pale? Maana kuna wakati unaliona gauni lenyewe hata inawezekana hata ni la Karume, lakini wanasema limenunuliwa 300,000. Unazungumziaje?
Mimi nawaambia wasiwe wanaongea hivyo, kwa sababu mimi leo hii nitasema nimenunua gauni la pesa hiyo, basi kunatokea mwingine hata kama amesomea kazi nzuri anaacha kufanya, anajua nikiingia kwenye sanaa nitakuwa tajiri sana. Wakati utajiri ni mipango. Hata usipokuwa msanii, ukiwa na mipango yako, hela yako ile ndogo unaoipata ukiweza kuitumia vizuri kwa budget, unakuwa na hela tu.
Okay, labda unafikiri ni nini kifanyike? Nini kifanyike ili sanaa ya Bongo Movie iweze kupiga hatua zaidi?
Aha, hichi kitu kila wakati watu wanakizungumzia. Bongo Movie sisi ni wanafiki. Bongo Movie hatupendani. Bongo Movie tuna ubinafsi kwamba Malkia ni nani, akikuona huyu bwana mimi siwezi kufanya naye kazi. Mimi hii kitu naiongea leo, nilikasirika, nimeitwa kwenye kazi nifanye na star mmoja, akiniona atajua. Alisema sasa mnamuita huyu mnakuja kunishusha au nini? Mbona yeye ana shape kuliko mimi? Nikamwambia siwezi.
Ukamtaje?
Kwa hiyo unakuta pale hatuangalii shape ya mtu, hatuangalii sura ya mtu, ni kazi. Kwa hiyo asiwe hivyo.
Au kuna vigezo ambavyo vinatumika kumchagua mtu ili kufanya naye kazi, na ni kigezo gani labda?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.